Niambie mama, umemsikiliza vizuri parachichi?
Tumemsikiliza vizuri kabisa na
Msikiliza vizuri eh?
Leo tunamshukuru. Tulikuwa hatuelewi. Tulikuwa tunaenda kwa hasara. Saa hizi ametufundisha vizuri.
Mambo gani ambayo umejifunza mpaka hivi sasa kulingana?
Kuweka mbolea. Mbolea tulikuwa tunapolea vibaya, tunapuluna sana. Kumbe inabidi sio kupulune.
Na nimeona ni vizuri sana wakulima ambao mwaka jana
Je, kuhusu masoko, kuhusu kuuza?
Makuhusu masoko tulikuwa tunahangaika.
hata bila mimi kuongea na nyinyi, lakini mlitupa Tumeona ni heshima kuja kuongea kama ndugu tukafahamiana kwa ndani.
Tulikuwa tunaenda kwa vikundi. Tunasubiria we mpaka hela zinakaa sana.
Kwa hiyo mlikuwa mnauza kwa vikundi ile ndio mnapeleka bidhaa zenu.
Lakini Moja. Kuna
Alafu hela wanachelewesha nani kutupatia.
Kuna ishu ya mzani.
Kwa mfano sasa hivi anasema ataanzisha kiwanda. Kiwanda hicho unafikiri kitakuwa na manufaa gani? Anasema mtapeleka kule parachichi nyingi sana. Hicho kitawasaidiaje?
Kinatusaidia kutuinua kwa sababu hela yetu tunapata hapo kwa hapo. Ndio tunamshukuru.
Maana hapa mimi naweza nikaja na kifua mbele nikasema nitanunua matunda 1650 au 1700.
Kwa hiyo unawaambiaje wananchi wa Igagala? Wananchi wenzako unawaambiaje?
Nawaambia tukazane kulima mparachichi.
Nyinyi mkanipigia makofi. Kumbe mimi nimenyoka.
Unamsikia anasema yeye ni bilionea sasa hizi.
Sawa sawa.
Ana magari.
Yeye ana magari.
Kwa hiyo na nyinyi ni lazima, nimeshawaambia hili sio zao la mchezo mchezo.
Na sisi tunataka tumfuate.
Haya mama, asante.
Niwe mimi awe nani. Unapokuja na mizani, kwanza hakika mizani zetu zimekaguliwa na zina kibandiko cha mkaguzi.
Haya.
Lakini baada ya kukaguliwa pia.
Asante.